Naitwa B-Boy. Mi ni mkaji tu hapa Eldoret. Mimi mambo mengi sinaga, nilikuwa nataka tu mrembo of course. Lazima ukuwe mrembo, unajua. Cha kwanza ukuwe mtu ambaye uko focused, ukuwe straightforward, ukuwe na respect, yani unajiheshimu na vitu kama hivyo. At least pia uko na kitu chako ambacho unafanya kwa maisha. Sipendi wale wanawake tu wa kukaa eti, unaona. At least napenda mtu ambaye anachangamsha kwa sababu hiyo ukiwa na kitu cha kufanya kwa maisha unapatanga at least akili yako inafikiria mambo vitu at least vitu na make sense.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani? So guys, leo maze tumetembea huku Eldoret, tu watu walikuwa nalia, hatutembeangi places, tumeamua kuanzia Eldoret. So kuna jamaa wangu wa power, maze aliniinbox akaniambia ako single, anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado, ndo wanakuja, ndo tumefika mtaa, nikaamua nimuite akuje tuone venye kunaenda, tupige na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Fresh bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa B-Boy. Mi ni mkaji tu hapa Eldoret. Yeah.
So LD unakaa wapi, side gani maybe?
LD mtaa yangu ni Pioneer. Yeah.
Haya, we unajua huku hapa penye tuko ni wapi? Juu unajua hata sijui, director aliniambia tu tukuje huku ndio kuko safe vizuri, unaweza chapa show vizuri.
Huku mmekuja tu at the right place because huku ndo mtaani, huku ndo home. Venye nimekwambia hii place inaitwa Pioneer na hapa ndo home. Yeah.
Ehe. So B-boy, uko na miaka ngapi?
Mi niko na miaka 26. Yeah, nilikuwa nataka tu mazee, unajua nimekuwa single for long, so venye nilikucheki nika inbox na nini, nikaona nikutafute, but sasa hukuwa na time man, lakini nikaona I'll wait because nimekuwa najaribu mwenyewe kutafuta warembo na nini, wananichanganya hivi, natafuta wiki moja mbili mazee, napata si mtu nataka na vitu kama hizo, so unajua, but at least najua ni kwako napata kitu sure. Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single kama for the past 5 months. Yeah.
5 months, tuseme hujakaa sana.
Yeah bro, sijakaa sana but venye unajua masee kwa watu kaa sisi bana, si unajua wewe ni muda mrefu sana.
Nataka ufanye hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, ndo in case ukipata mtu mwingine asi repeat the same same mistake.
So bro, mi mazee, okay, wacha niseme huku Eldoret like imekuwa mtaani but na nilikuwa na mrembo huku huku. But sasa kuna time ilifika ikabidi ni travel niende Mombasa, unajua. So nikawa kule kwa shughuli zangu tu za kikazi na vitu kama hizo. So nikawa kule kama kwa miezi mitatu hivi minne. Huyu mrembo tulikuwa tumedate kwa for almost 4 years, unaona. So mi kwenda kule nikawa nafanya shughuli zangu na nini na nini. But ikafika mahali yani ile communications unaelewa hiyo distance relationship na nini, hakuwa amezoea na vitu kama hizo, kwa sababu tulikuwa tumekaa pamoja muda mrefu na nini. So tukawa tunaanza kusumbuana na nini, nikaona anaanza kubadilika na vitu kama hivyo. So nikatoka zangu kule nikaja kufika huku nikampata, yes, but sasa bado alikuwa ananisumbua na vitu kama hivyo. Nikawa namwambia kwa sababu haikuwa na sababu, sikuwa nimefanya kitu chochote kile ama sikuwa nimempea sababu yoyote ile ya kusumbuana na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni mwanaume na unajua kawaida ya wanaume lazima bana tutafute na mambo kama hayo. So mi nikiwa kule zangu, yeye sijui kwa sababu ya muonekano na vitu kama hivyo, yeye akawa anaona ni kama wanawake tu na nini, so akaanza kuwa na zile insecurity cases na vitu kama hivyo. So nikawa nimekuja kufika huku, kuna mrembo nilikuwa nafanya naye kazi kule, unaona, na tulikuwa yani na ukaribu sana, lakini vitu vingi tulikuwa tunafanya kikazi.
So mara mingi pia akawa ananipigia simu, tunaongea, tunafanya nini. Kumbe sasa huyu wakati uko hapa alikuwa na zile wivu, unaelewa tu wanawake bro. So ikatokea siku moja tu yule demo akanicall kwa sababu kuna shughuli ilikuwa twende mahali, unajua. So mi nikatoka zangu nikaenda. Kufika kule nikafanya shughuli zangu, nikamaliza. Alafu najua sasa huku mimi nilikuwa nimemwachia kejani, like tulikuwa tumeshaishi muda mrefu na vitu kama hivyo, so nilikuwa nimemwacha kwa nyumba na everything na vitu kama hivyo. Yani kila kitu ambacho alikuwa anataka mimi nilikuwa nampatia, kila kitu alikuwa anataka mimi namfanyia, kila yani chochote kile, unaona. But sasa kwa sababu ya hizo insecurities mimi nikawa kule. Nikawa kule, so siku moja nikapigiwa simu tu kwa sababu yeye alikuwa anahisi kama nacheat. Yeye pia akaanza kujiingiza, unaelewa tu, akaanza kujiingiza kwa zile stories za kwa sababu sasa amehisi kama mimi nacheat, yeye akaona pia
Pia akaamua kufanya revenge.
Alipize na vitu kama hiyo, of which mimi sikuwa nafanya kitu kama hicho. Kwa sababu kwenye maisha yangu mimi nilisema bana, mimi yani nikimpenda mtu ni hivyo, na nilikuwa nimeamua kama ni huyu basi ni huyu. Hata itokee nini nilikuwa nimesema ni yeye, unajua. So ikawa nikawa naambiwa tu stories, niko kule lakini naambiwa tu stories. Oh, siku hizi anatembea na huyu, siku hizi anatembea na huyu. So siku moja unaelewa tu, zikanifika mimi nikaamua vipi kumuuliza, unaona? Kwa sababu nilikuwa naamini pia like ni mtu tutakuwa pamoja na anaelewa shughuli zangu, kwa sababu mimi ni mtu natoka hapa leo niko hapa, kesho niko huku, kesho niko huku. So kusikia zile story mimi nikaamua nimuulize. So kumuuliza, sijui kwa zile hasira yeye akawa ameniambia tu kweli kama mimi bana nimeamua like kwa sababu wewe hauna muda wangu na kama hivyo basi acha hata mimi nitafute mtu mwenye at least ako na time yangu na vitu kama hivyo. So mi okay, unajua sasa mi sipendi ubishi na vitu. Nikamwambia okay fresh, lakini haingekuwa vizuri wewe kumake your decision kwa haraka hivyo, kwa sababu huenda labda hata si fanyi vitu ambavyo unafikiria, unaona. Okay, hapo tukatoka. So mi nikamwambia sasa, kwa sababu wewe ni mtu mzima, ndakuacha make decision zako, ufanye kitu unapenda. Kama utaona ni sawa, it's okay, mi sina issue, unaona. So nikawa naendelea tu kusikia stories na vitu kama hizo, lakini ikafika mahali I was just tired, no.
So tuseme issue hapa venye naelewa guys, issue ilikuwa insecurity na long distance relationship. So like ilikuwa ni kama uko mbali, anaona unamcheat, alafu pia akaamua kuingia.
Yeah, so yeye aliona ni kama mimi bana, kwa sababu nimeanza ku sijui, yani sidhani kama relationship distance ndio ilifanya, lakini alihisi kwa sababu mi nilikuwa na ukaribu sana na alafu
Haya, nikuulize huyo mwenye unasema kuna dem ulikuwa naye karibu karibu, si ndio?
Yeah, kuna dem nilikuwa naye ukaribu sana.
Haya, huyo dem maybe kulikuwa na kitu kivyako wewe, sasa funguka tu, ilikuwa na kitu ama ni ile tu ubeshte?
Hamna hata okay, ubeshte ilikuja kwa sababu ya kazi, kwa sababu mimi nikutana naye pale. In fact tulikutana naye Mombasa, na mimi nikutana naye kwa sababu bosi, unajua sasa tukiwa tunafanya pamoja, ukikwambia wewe kuanzia leo utakuwa unafanya naye kazi. Hakuna venye utasema kwa sababu ni mwanamke eti ama kwa sababu uko na mwanamke eti hauwezi fanya na mwanamke mwingine kazi, unaona? So mi nikakubali, tukaanza kufanya kazi, na nilikuwa najua kwa akili zangu niko na mwanamke na niko kwa relationship, so hakuna venye ningesema kwa sababu ati niko na ukaribu na huyu nianze kucheat, unaona? Yeah.
Haya, mnaongeanga na yeye maybe sahi?
Yule mwenye nilikuwa nafanya naye kazi sasa.
Haya, tuanze kwanza na mwenye unafanya naye kazi. Bado mko na urafiki ama venye ilifanyika ukaachana naye?
Hakukuwa na chochote, so hakuna venye ningesema nikate urafiki kwa sababu ya huyu, unaona? Ilikuwa kazi, na hiyo ni kazi na nitafanya, ni kazi ambayo labda inaniingizia mimi hela.
Haya.
Sasa siwezi acha kupiga hela kwa sababu eti ya relationship Ama mtu akuelewi na vitu kama hivyo. Yeah.
Haya, na huyu mwenye uliachana naye mliachana mnaongeanga ama mliachana?
Sasa sijakwambia kama tuliachana. Tulikuwa bado tunaongea wakati huo. So nikawa tu naendelea kusikia stories. Mi in fact nilikuwa nimemchukulia nyumba na everything. Yeye alikuwa na life poa tu. So sijielewi ilifikia vipi. So wakati fulani, wakati mmoja mi nikiwa zangu tu, kuna rafiki yangu najua alikuwa anapita pita pale, alikuwa anamjua na alikuwa anamuonaona shughuli zake na vitu kama hizo. So bana, mi siku moja nikaamka tu nikasikia huyu amechukua vitu zako kwa nyumba, amefanya sijui nini, nilimuona amekuja hapa na mwanaume na gari, amepaki vitu zako na ameondoka. So mi kupigiwa simu hivyo hata nilishtuka mwenyewe kwa sababu sikutarajia kitu kama hicho, unaona. So sikuwa na ubaya naye, lakini sasa yeye kwa hizo sijui nini ilifanya afikie hapo ama aamue kufanya hivyo. But sasa mi nilisikia tu ametoka, ameenda. So mi kurudi kweli kufika, nika confirm, nikauliza ma neighbors pale wakaniambia kweli alikuja na mtu hapa na akatuambia wewe umemwambia ahamishe vitu, na akatuambia yule ambaye alikuja naye hapa sijui ni brother yake ama cousin yake, akamsaidia kuhamisha vitu, akaweka yani everything, screen kwa nyumba nini, viti nini, everything akatoka nazo. So mi kufika nikapata kweli everything haiko na akawa ameniblock, unaona. Of which so mi kutoka pale sikuwa na issue like, na sikuwa imtafuta tena, so nikaona nimwachie tu na nikamwacha na hizo vitu. Ndio sasa juzi nimeona anaanza kunipigia, ananitumia SMS na vitu kama hizo, lakini mi kwa akili zangu nilikuwa nishaona huyu si mtu ambaye tunaweza songa naye mbele, kwa sababu ni mtu ako na akili ndogo. Kwanza hatu reason the same, hatuwezi fanya mambo yetu pamoja kwa sababu hataki kusupport kwa kitu tunafanya, unaona. Na mimi kwa maisha yangu sikutaka mtu kama huyo, nilitaka mtu ako straight, ako focused, at least anaelewa kitu tunafanya, unaona, na anaweza kusupport kwa kila kitu. Yeah, so si kama sikufurahia na kitu alifanya na sikuona sababu ya mimi kumrudia kwa sababu already alikuwa amefanya vitu vingi hata wakati mimi sipo, unaona. Yeah.
Haya, do you have maybe a kid?
Yeah, mi na mtoto.
Kuna mtoto kijana ama msichana?
Na mtoto kijana.
Kijana, ako na miaka ngapi maybe?
Ako na miaka 5 sasa hivi.
Ako na 5 years. Haya, nani anatake care, ako na wewe ama ako na baby mama alienda wapi? Ama ni huyo?
Sasa huyo ex ambaye tumeachana, alikuja baada ya mimi kuwa na nilikuwa kwa mahusiano na mwanamke mwingine ambaye haikudumu sana. Tulikuwa kwa mahusiano kama mwaka mmoja, lakini ikatokea tumepata mtoto, unajua. Alafu sasa baada ya hapo yeye aka okay, tuliachana na naweza sema tulipata. Then after hapo akalea mtoto kama miaka 3 na akanambia kwa sababu alikuwa amelelewa na nyanyake, unaona. So akanambia mimi siwezi achia, na alikuwa anataka kutravel by the abroad. So akawa ameniambia mimi siwezi achia nyanyangu mtoto na vitu kama hivyo, na kwa sababu mtoto ni wako, nilikuwa naomba kama unaweza mchukua tu wewe ukae naye, afu mimi niende zangu kwa sababu tushaachana na mambo kama hiyo, lakini mtoto mimi nitakuwa nakuja kumuona kama nataka kumuona na vitu kama hivyo, lakini huyo hatuko pamoja. So baada ya hapo ndo nikakutana na huyu ambaye tumekuwa naye kwa hizo miaka 4.
Oh.
Yeah.
So mtoto uko naye?
Mtoto niko naye, yeye anaishi nyumbani, anaishi na mamangu mzazi. Yeah.
Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Sasa brother bana, mi huyu jamaa nimemtafuta muda mrefu kwa sababu ni rafiki yangu pia unajua. Na nilihisi kwa sababu ni rafiki yangu, ya anaweza nitafutia mtu ambaye at least tutaendana. Mimi mambo mengi sinaga, nilikuwa nataka tu mrembo of course. Ya, lazima ukuwe mrembo unajua. Cha kwanza ukuwe, yani ukuwe mtu ambaye uko focused, ukuwe straightforward, ukuwe na respect, yani unajiheshimu na vitu kama hivyo. At least pia uko na kitu chako ambacho unafanya kwa maisha, si tu mi kwanza sipendi wale wanawake tu wa kukaa eti, unaona. At least napenda mtu ambaye anachangamsha, kwa sababu hiyo ina ukiwa na kitu cha kufanya kwa maisha unapatanga at least akili yako inafikiria mambo vitu at least vitu na make sense, si kama yule sasa. Unajua hiyo kukaa idle I think ndio ilikuwa inafanya anafanya hizo shit zote.
So at least for now nataka mtu ako focused. Yani mtu tu ako poa. Yeah.
Guys, mazee mnasikia venye B-boy anasema. So kama uko hapo nje uko single, unataka ni connect na B-boy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona B-boy ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Ah, any last word out there mazee, mi ndambia tu, unajua sasa mazee, hii generation yetu I don't understand. But at least mi naweza sema ukipata msee mazee, yani try to understand your partner, unaona? Usikuwa ule mtu tu wa kufikiria vitu alafu unafanya maamuzi yako kiwewe. At least fikiria kama unataka kufanya kumake decision, uliza, ask your friends, uliza advices, utaambiwa venye watu wanakaa huku nje. Sio tu unaamka asubuhi unafanya mambo yako na unafanya decision ziko, si poa. Yeah, so at least mazee, asiwa kwa warembo man, mkwe focused. Kwa sababu saizi mi yani sielewi venye dunia inaenda, but alafu kitu kingine bana, mi siwezi taka yule demu anakuwa associated na hii story za wazae hizi sijui masponyo sijui manini. Nataka dem ako, yani ako focused, unajua. Sitaki mtu wa wanakuwa mtu wa baba sijui oh, alafu mtu wa mapati sana, mtu sijui wa clubbing.
Utaki wale wa baba ati dem asha
Sasa sitaki hivyo bro. Ya, nataka mtu wa tunaweza tulia at least. Ya, yani mtu akona at least mnaweza make future pamoja, unaona? Kwa sababu mi ni mtu niko straight na sipendi mambo kombo kombo, yeah.
Ehe. Guys maze, unasikia venye Bibo anasema kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching, tunawapenda sana.